Kuna watu wanasema bila wao maridhiano hayatakuwepo. Wamekosea, kwa sababu bila wao uchaguzi ulikuwepo. Wao wamegoma na uchaguzi mkuu tumefanya. Yaliyopita ilikuwa ni kazi ya Mwenyezi Mungu, tugange yajayo. Ndugu waandishi wa habari, kikao changu cha leo hiki nipo hapa kwa sababu ya ndugu yangu mmoja anaitwa Heche. Mheshimiwa Heche inabidi atuombe msamaha. Mheshimiwa Heche ametukosea. Mheshimiwa Heche hawezi kusema AAFP ni chama cha mifukoni. Ametukosea sana. Kama alitumwa basi akamwambia aliyemtuma kwamba hakutukuta. Sisi chama cha AAFP tumeumizwa na neno lake hili. Tunakuwa kama anatudhalilisha, anatuchukulia poa sana. Tunawambia AAFP ni chama chenye watu, ni chama kilichokimbiza miezi miwili katika kugombea urais, na tulipata kula 42,457. Chama chetu kilikuwa ni chama cha sita katika vyama 17 pamoja na wao kushiriki. Sasa asitafute kutuchokoza. Tunapenda amani, tunapenda maelewano, tunapenda kujenga nchi yetu. Hatuna ugomvi na chama chochote, tunashirikiana chama chochote. Sisi kushirikiana na Mheshimiwa Rais ilikuwa ni haki Mheshimiwa Rais kutuita, na sisi tukaenda tukakubali mwito wake, tukaenda kuzungumza na Mheshimiwa Rais. Yeye kama nani? Chadema kama nani? Hata wazuie watu tusiende kuonana na Mheshimiwa Rais eti kwa sababu wao hawapo. Wao kama wanakumbuka waliitwa na Mheshimiwa Rais wakaenda wakafanya maridhiano. Walituambia walifanya maridhiano gani? Waliwaambia wananchi wamefanya maridhiano gani? Lakini mpaka leo hatujui kitu gani waliridhiana, na wakakubali na wakatoa sifa zote kwa Mheshimiwa Rais. Leo hii wanageuka wanamkataa Mheshimiwa Samia eti sio rais, wanamuita Samia, Samia, Samia. Wanakosea sana. Wanataka kutuvurugia amani ya nchi. Nchi yetu ni nchi ya amani. Tunakwenda kama tulivyoachiwa na wazazi wetu, Mwalimu Nyerere, Mheshimiwa Karume, walitengeneza amani ya nchi hii kwa vizazi vijavyo. Na sisi tumeikuta na sisi tutawaachia, tutaowaacha, ili mali nchi yetu iwe na amani. Mheshimiwa Heche, huko uliko tunakuomba, Jukwaa la Wanawake Taifa tumesimama kwa kukuongelea wewe. Chadema nyinyi mnadai kila kitu. Chadema nyinyi ndio mlikuwepo mnadai katiba mara ya kwanza, na katiba mlikuwepo kwenye kikao cha katiba. Mlikaa pale takribani miezi miwili. Baada ya kumaliza miezi miwili, bado kama wiki mbili mafanikio yaje, nyinyi mulikimbia. Mukatoka, mukasema mmesusia kikao. Wakati huo hela za Watanzania zimeshateketea. Sasa hizi tungekuwa tudai na katiba, tunadai mambo mengine. Nyinyi ndio chanzo cha kuharibika katiba iliyopita. Leo hii mnakuja tena kutembea mnadai katiba, mnasumbua marais tu katiba, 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 katiba. Hebu tuache siasa za ushawishi. Tuache siasa za propaganda. Tufanye kazi, tujenge nchi yetu.